Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani aikosoa vikali Uturuki. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lajiandaa kufanya kikao maalum kuhusu COVID-19. Na shirika la Human Rights Watch lasema walemavu wako katika hali ngumu ya maisha huko ukanda wa Gaza. Habari kamili. Brussels. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameikosoa sana Uturuki katika mkutano wa ngazi ya mawaziri wa jumuiya ya kujihamia NATO. Walioshiriki mkutano huo ndio walioliambia shirika la habari la AFP hapo jana Jumatano, na kuongeza matumaini ya baadhi ya washiriki kutia msukumo wa kuwekwa vikwazo dhidi ya serikali ya mjini Ankara. Msemaji wa Marekani hakuthibitisha wala kukanusha maelezo hayo kuhusu ushiriki wa waziri Pompeo katika kikao hicho cha mawaziri wa mambo ya nje wa NATO kilichofanyika kwa njia ya video, ingawa vyanzo vingi vya kuaminika vimeeleza kuhusu mazungumzo hayo. Washiriki wameiambia AFP kwamba Pompeo ameishutumu Uturuki kwa kuingia kwenye mikono ya adui wa NATO Urusi kwa kununua mfumo wa kuzuia makombora wa S-400 kutoka nchi hiyo licha ya jumuiya hiyo kupinga hatua hiyo. Uturuki inakosolewa kuhusu msimamo wake katika suala la mzozo wa mpaka wa bahari na mwanachama mwenzake wa NATO Ugiriki, pamoja na hatua yake ya kuingia katika mzozo wa Azerbaijan katika mgogoro wa hivi karibuni na Armenia kuhusiana na jimbo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh. Umoja wa Mataifa. Viongozi takriban 100 na mawaziri chungu nzima wa serikali wamepangiwa kuzungumza mbele ya kikao maalum cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kitakachofunguliwa leo kujadili hatua za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 pamoja na njia bora za kuondokana na janga hilo lililosababisha vifo vya watu milioni 1.500 na kuharibu uchumi wa mataifa yote tajiri na masikini. Rais wa baraza hilo Volkan Bozkir, wakati akitoa uongozi wa chombo hicho cha wanachama 193 mnamo mwezi Septemba, alisema kwamba ingekuwa bora kuifanya mikutano ya ngazi ya juu mnamo mwezi Juni. Hata hivyo, jana amesema kwamba mkutano huo unatoa nafasi ya kihistoria kwa wanachama wote kukusanyika pamoja kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Amesema jumuiya ya kimataifa ina fursa ya kipekee kulisimamia suala hili kwa njia sahihi na ulimwengu unaotazama uongozi wa Umoja wa Mataifa. Gaza City. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeonya kwamba watu wenye ulemavu wanaweza kukabiliwa na hali ngumu ya maisha katika ukanda wa Gaza kufuatia vizuizi vya Israel pamoja na kukosa msaada kutoka kwa watawala wa eneo hilo Hamas. Wapalestina milioni 2 wanaishi katika umasikini kwenye eneo hilo lililogubikwa na migogoro ambalo limezungukwa na Israel, Misri na bahari ya Mediterania. Katika ripoti iliyotolewa kuhusu siku ya kimataifa ya watu wanaoishi na ulemavu, shirika hilo la Human Rights Watch limesema vizuizi vya Israel vya mwaka 2017 dhidi ya ukanda wa Gaza baada ya Hamas kuingia madarakani vimewapora watu wenye ulemavu katika Gaza uhuru wao wa kutoka na kwenda sehemu moja hadi nyingine. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn, Washington. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwenye makundi yanayoshindana ndani ya chama chake cha Democratic wakati akifikia maamuzi juu ya anayempendekeza kuwa waziri wake wa ulinzi. Viongozi wenye asili ya Kiafrika wanamshawishi rais huyo ajaye kumteua Marekani mweusi ili kuleta uwiano katika baraza la mawaziri ambalo hadi sasa limehodhiwa na wazungu. Baadhi wanamtaka rais huyo mteule amteue mwanamke kuiongoza wizara hiyo muhimu kwa mara ya kwanza. Wakati huo huo, kuna makundi yanayoongezeka yanayompinga mgombea wa nafasi hiyo mwanamke Michelle Flournoy, wakitaja wasiwasi kuhusu rekodi yake pamoja na mahusiano yake katika sekta binafsi. Muungano wa takriban makundi 7 yamemwonya Biden dhidi ya mgombea huyo kupitia barua ya wazi kutokana na rekodi yake ya maamuzi mabaya ya kisera, ikiwa ni katika swala la uhusiano na Saudi Arabia, Yemen na Afghanistan. London.
Wanachama wa jumuiya ya nchi zinazochimba mafuta kwa wingi duniani ya OPEC watakutana na washirika wao leo Alhamisi kuangalia ikiwa wanaweza kufikia makubaliano kuhusu kurefusha muda wa kupunguza uzalishaji wa bidhaa hiyo katika kipindi cha miezi kadhaa ijayo. Mkutano huo kwa njia ya video utafanyika kuanzia alasiri baada ya kuahirishwa kutoka siku ya Jumanne na umekuja baada ya siku 3 za kufanyika majadiliano ambayo hayakupata mwafaka miongoni mwa wanachama 13 wa OPEC. Wafuatiliaji wa suala hili wanasema kuahirishwa kwa mkutano huo kumeonyesha hatua ya kupatikana makubaliano ni ngumu kuliko ilivyodhaniwa. Paris. Aliyewahi kuwa rais wa Ufaransa Valery Giscard d'Estaing amefariki dunia kwa ugonjwa wa COVID-19 akiwa na umri wa miaka 94. Giscard alikuwa mtetezi mkubwa wa hatua ya ujumuishaji wa jamii mbalimbali za watu barani Ulaya aliyeongoza nchi yake kuingia kwenye enzi mpya. Giscard ambaye alipelekwa hospitali mara kadhaa katika miezi ya karibuni kutokana na matatizo ya moyo alifariki Jumatano usiku akiwa amezungukwa na familia yake katika makazi ya kifamilia kwenye eneo la Loire. Rais Emmanuel Macron akimzungumzia mtangulizi wake huyo amesema miaka yake 7 kama kiongozi aliibadilisha Ufaransa na kifo chake kimeitumbukiza nchi hiyo kwenye majonzi. Washington. Gazeti la New York Times la Marekani, kwa kuinukuu wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo, limesema kwamba serikali ya Marekani siku ya Jumatano ilitangaza sheria mpya za kuingia Marekani wanachama wa chama cha kikomunisti cha China na familia zao. Sera hiyo mpya ya serikali hiyo ya Marekani iliyoanza kutekelezwa mara moja hapo jana imeweka vizuizi vya muda wa viza ya kuingia nchini Marekani kwa wanachama wa chama hicho pamoja na familia zao. Viza zitakazotolewa kwa wanachama hao ni za muda wa mwezi mmoja na ya kuingia mara moja tu nchini humo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani kwenye taarifa hiyo iliyonukuliwa na gazeti la New York Times amesema kwamba kwa miongo mingi Marekani imeruhusu wanachama wa chama cha kikomunisti cha China kuingia bila kizuizi nchini Marekani na kwenye taasisi za nchi hiyo pamoja na biashara, wakati China haikuwahi kutoa fursa kama hiyo kwa raia wa Marekani nchini mwake. Tangazo la taarifa hiyo limenukuu watu wanaolifahamu suala hilo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayetaka ulimwengu kushirikiana kumaliza kadhia ya mabadiliko ya tabia nchi. Kisha tutakwenda Uganda.
Haya mambo zaidi yanatendeka wakati ambapo vyama vya upinzani watu wao wafuasi wao wanahujumiwa. Kwa hivyo hizi NGOs zinatoka kusaidia wale watu waliokuwa na maafa, na hawafanyi kwa sababu wanapendelea upande wa upinzani, lakini inaonekana hivyo.
Serikali ya nchi hiyo imezifunga akaunti za benki za mashirika ya kiraia yanayopigania utawala bora na kusimamia uchaguzi. Na pia tutakuarifu kuhusu wito wa Ujerumani wa kutaka mageuzi yanayopendekezwa kwenye jumuiya ya kujihami NATO kutopuuza nguvu za kijeshi za China. Kwenye awamu hii ya matangazo, msikilizaji, utasikiliza makala za Mbiu ya Mnyonge na Vijana Mchaka Mchaka. Kwanza lakini ni uchambuzi wa taarifa tulizokuandalia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kupambana na ongezeko la joto duniani na amesema uongozi wa Marekani ni muhimu katika kushughulikia dharura ya mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu hotuba ya Guterres aliyotoa katika chuo kikuu cha Columbia mjini New York.
Guterres ameonya kuwa hali ya sayari imevunjika na ubinadamu unasababisha vita vya asili. Amesema viwango vya joto kali, ukame pamoja na bahari kufikia rekodi za juu za joto zinasababishwa na utunzaji mbaya wa mazingira unaofanywa na mwanadamu, na ametoa wito wa kutokuwapo kwa gesi chafu ya kaboni. Amesema mapambano ya janga la mabadiliko ya tabia nchi ni kipaumbele cha juu katika karne ya 21.
We face three imperatives in addressing the
Tunalazimika kuchukua haraka hatua tatu muhimu katika kushughulikia mzozo wa hali ya hewa. Kwanza, tunahitaji kutokuwa na gesi chafu ya kaboni ndani ya miongo mitatu ijayo. Pili, tunapaswa kuweka sawa fedha za kimataifa nyuma ya mkataba wa Paris, mwongozo wa ulimwengu wa hatua za kuchukua kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tatu, lazima tufanikiwe kuilinda dunia na hasa watu wa nchi zilizoko katika hatari zaidi kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
climate impacts.
Akizungumzia kitisho kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amefafanua kuwa hakuna njia ya kulishughulikia suala la mabadiliko ya tabia nchi bila ya uongozi wa Marekani. Amesema makubaliano ya kimataifa ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi yasingeweza kufanikiwa bila ushirikiano wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, akisema kuwa mkutano wa kilele kati ya Obama na rais wa China Xi Jinping ulisaidia kupatikana kwa uungwaji mkono wa China. Kuhusu ripoti ya awali ya shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani kuhusu hali ya mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni mwaka 2020 ambayo ilizinduliwa jana, Guterres amerudia kusema kuwa muongo uliopita ulikuwa na rekodi ya juu ya joto na kwamba barafu ilipungua, majanga ya moto na vimbunga ambavyo havijawahi kutokea zilikuwa tu baadhi ya athari. Kulingana na ripoti hiyo, mwaka 2020 huenda ukawa moja kati ya miaka mitatu iliyokuwa na joto kali zaidi duniani tangu kuanza kurekodiwa kwa viwango vya juu vya joto katikati ya karne ya 19. Amewataka watu kuacha kukata miti ambako kunachangia mabadiliko ya tabia nchi na kuanza kuiponya dunia kwa kupatana nayo. Guterres amesema sera za mabadiliko ya tabia nchi zimeshindwa kuifikia changamoto hiyo, akibainisha kuwa utoaji wa gesi chafu kwa mwaka 2020 ulikuwa asilimia 60 zaidi kuliko mwaka 1990. Amesema dunia inaelekea kwenye ongezeko la joto kwa kiasi cha nyuzi joto 3 hadi 5 za Celsius ifikapo mwaka 2100. Mwaka 2019 pia ulishuhudia kiwango cha juu zaidi cha joto la maji ya baharini.
Ilikuwa ni taarifa ya mwenzangu Grace Kabogo. Tuelekee barani Afrika. Umoja wa Mataifa umetoa onyo kuhusu mzozo wa kisiasa unaoibuka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati ambapo mvutano wa muda mrefu kati ya Rais Felix Tshisekedi na wafuasi utangulizi wake Joseph Kabila unaendelea kutokota. Maelezo zaidi na Saumu Njama.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ripoti yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amesema ana wasiwasi kuhusu mzozo wa kisiasa ndani ya muungano tawala nchini Kongo. Guterres ameonya kuwa mzozo uliopo unaweza kudhoofisha utulivu wa kisiasa uliopo na kurudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana tangu uchaguzi wa mwaka 2018 na ubadilishanaji wa madaraka kwa njia ya amani. Mzozo huo pia unaweza kuathiri juhudi za kushughulikia changamoto za usalama mashariki mwa nchi hiyo. Ripoti hiyo iliyoonyeshwa shirika la AFP ilifanana na video inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais wa Kongo Meja Jenerali Christian Tshiwewe alionekana akiwaamuru wanajeshi wake wasipange njama dhidi ya serikali. Vikosi vya jeshi katika ngazi za juu vinatawaliwa na maafisa walioteuliwa na Kabila wakati wa utawala wake. Haya alijiuzulu mnamo Januari mwaka 2019 baada ya miaka 18 kutawala moja ya nchi tete kabisa barani Afrika. Kujiuzulu kwa Kabila kulionyesha mabadiliko ya kwanza ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kupata uhuru kutoka Ubelgiji mnamo mwaka 1960. Rais Tshisekedi katika mchakato wake wa kuleta mageuzi nchini Kongo anakabiliwa na changamoto wakati ambapo analazimika kufanya kazi ndani ya vizuizi vya muungano unaodhibitiwa na vibaraka wa Kabila. Mvutano uliibuka wazi baada ya Rais Tshisekedi mnamo Julai kuwataja majaji watatu wapya katika korti kuu, hatua ambayo baraza la katiba lilipuuzilia mbali malalamiko makali kutoka FCC. Viongozi wa FCC walisusia sherehe za kuapishwa kwa majaji hao mnamo Oktoba 21. Siku mbili baadaye, Tshisekedi alikiri kuwa kumekuwa na kutokubaliana juu ya masuala ya usalama wa taifa, usimamizi wa mali za serikali, uhuru wa mahakama pamoja na mipango taratibu za uchaguzi. Viongozi wa chama cha Rais UDPS wamekuwa wakimtaka Tshisekedi achane na mkataba ambao haukuchapishwa ambao aliunda na Kabila mnamo mwaka 2019. Wabunge wanaounga mkono Kabila wanachukua viti 305 kati ya 500 katika bunge la kitaifa. Katika bunge la Seneti, FCC ina zaidi ya viti 90 kati ya viti 109, ambayo nafasi moja alipewa Kabila mwenyewe aliyetajwa kuwa seneta wa maisha.
DW tunavuma Kwa kishindo.
Duru kutoka Uganda zinasema serikali ya nchi hiyo imeamuru kufungwa mara moja kwa akaunti za benki za karibu mashirika manne ya kiraia yanayojihusisha na kusimamia utawala bora pamoja na uchaguzi. Gazeti la kila siku la Daily Monitor limesema mashirika hayo ambayo majina yake hayakuwekwa hadharani yamekuwa yakifuatiliwa kwa madai ya kuwa na mahusiano na upande wa upinzani. Zaidi kuhusu hilo nimezungumza muda mfupi uliopita na Ali Mutasa, mchambuzi wa masuala ya siasa na maendeleo nchini Uganda, na kwanza nimemuuliza kipi kimechochea serikali kuchukua uamuzi kama huo hivi sasa.
Sababu moja kubwa hivi sasa ni wakati wa uchaguzi, uchaguzi ambao umeingia matata. Matata yenyewe ni kwamba upande wa upinzani unalalamika kwamba vyombo vya serikali hasa polisi na vikosi vya usalama vinawafanyia fujo hao wapinzani wasiweze kufanya kampeni zao kuambatana na kile wanachohisi kwamba ni haki. Kwa sababu hii vyama hivi vya hisani vinavyosaidia NGOs vinasaidia watu, vinasema kwamba vinaonekana kama vinapendelea upande wa upinzani, ili hali havipendelei, lakini vinasaidia watu waliofikwa na maafa.
Lakini ikiwa sababu ni uchaguzi kama unavyosema, zoezi lenyewe litafanyika kiasi mwezi mmoja unaokuja. Hatua hii itakuwa na manufaa gani kwa mfano kwa upande wa chama tawala au serikali ya Uganda?
Ni kuwatia jamba jamba kidogo, yani haya mashirika ya hisani NGOs, kwa sababu hii si mara ya mwanzo jambo hili limefanyika. Siku za nyuma, hata katika kampeni zilizopita zama za Kizza Besigye kama naweza kusema hivyo, pia vyama hivi vya hisani au makundi ya hisani yakichongewa udole na serikali kwamba vinapendelea upande wa upinzani. Wanaambiwa kwamba wanapita kitangaza au kuipa Uganda jina baya nje, kwa sababu wanasema kwamba serikali inakandamiza watu, hakuna haki, hakuna sheria, uvunjaji wa sheria unafanywa na vyombo vya serikali na kadhalika. Kwa hivyo wanasema, kwa hii ni kuwatia hofu kidogo, wapunguze kasi yao ya wasionekane kwamba wanasaidia vyama vya upinzani.
Lakini Bwana Mutasa, kuna wanaoshuku kama ulivyosema kuwa hatua hiyo inatokana na kile ambacho umejaribu kukueleza kwamba ni mahusiano yanayotajwa kuwa ya karibu na ya kirafiki kati ya haya mashirika yasiyo ya kiserikali na upinzani. Je, jambo hili linakubalika kimaadili kwamba upinzani unakuwa na mahusiano ya karibu na mashirika yasiyo ya kiserikali?
Upinzani hauna, kwambia kweli, hivi vyama vya hisani vinasaidia watu wa pande zote, isipokuwa haya mambo zaidi yanatendeka wakati ambapo vyama vya upinzani watu wao, wafuasi wao wanahujumiwa. Kuna watu wanaumia, kuna watu wanapata hasara. Kwa hivyo hizi NGOs zinatoka kusaidia wale watu waliopikwa na maafa, na hawafanyi kwa sababu wanapendelea upande wa upinzani, lakini inaonekana hivyo. Na pili ni kwamba vyama vya hisani mara kadha vimeeleza serikali, na hasa vile ambavyo vinahusika na haki za binadamu, vinaeleza serikali kwamba serikali, hivi vyombo vya serikali kama polisi na vikosi vya usalama vinavunja sheria ambayo serikali wenyewe imeweka kuhusiana na haki za binadamu, na uvunjaji wa sheria haukubaliki. Unaona, ndio sababu hii watu wanafikiria kwamba kwa jumla wanafikiria kwamba polisi na vikosi vingine vinajaribu kuunga mkono au kutengeneza hali ionekane ya kuvutia upande wa serikali na ya kuchukiza upande wa upinzani.
Ni Ali Mutasa, mchambuzi wa masuala ya siasa na maendeleo kutoka nchini Uganda. Tusalie kwenye kanda hiyo ya Afrika Mashariki. Maafisa wa usalama nchini Kenya wapo kwenye mstari wa mbele kwenye mapambano na ugonjwa wa COVID-19. Wanatangamana na wakiukaji wa sheria unapowakamata kwenye operesheni rumandi na hata wawapo magerezani. Hata hivyo, suala la maslahi yao kuangaziwa ipasavyo bado halijapewa uzito, kama anavyofafanua mwandishi wetu Wakio Mbogo kwenye taarifa ifuatayo.
Maafisa wa polisi walipotwikwa jukumu la kuidhinisha sheria za kukabiliana na ueneaji wa virusi vya korona, ambazo ni pamoja na kuhakikisha kila mmoja amevaa barakoa na kuzingatia muda wa kutotoka nje, wananchi wengi walizikumbatia ili mradi tu wasikamatwe na mkono mrefu wa sheria. Licha ya kuwa kwenye mstari wa mbele katika mapambano haya, maslahi yao hayajaangaziwa ipasavyo. Walter Mwania ni msimamizi wa mipango katika shirika lisilo la serikali la Midrift linaloangazia uhusiano kati ya maafisa wa usalama na jamii.
Serikali haijatilia mkazo jinsi ya kukinga maafisa wa polisi na pia kuhakikisha kwamba hali yao ya kikazi imetiliwa mkazo kama vile tunaona ya madaktari ikitiliwa mkazo. Hii Tumeona kwamba maofisa wengi wa polisi wakishika watu ambao hawana barakoa, na unapata kwamba wale wameshikwa kabla wapelekwa kotini lazima wapatiwe barakoa, na hizo barakoa serikali haijapeana. Kwa hivyo inakuwa changamoto kwa maofisa wa polisi.
Mwezi mmoja uliopita, mabunge ya seneti na kitaifa yalitaka kupata ufahamu kutoka kwa huduma ya kitaifa ya magereza wa jinsi walivyojiandaa kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Huduma hiyo imeeleza kwamba zaidi ya wafungwa 1700 wameambukizwa virusi vya korona, watatu wakipoteza maisha yao.
Wao wenyewe hawawezi kuzungumzia sana zile shida ambazo wako nazo kwa sababu ya kisheria inapitia kwa wakubwa wao. Haswa wananchi sana na viongozi hawajaweza kuelewa kwamba maafisa wa polisi pia ni wananchi na wanaweza kuambukizwa COVID-19, na kuna umuhimu ya kwamba waweze kuchungwa.
Wafungwa 11 wa gereza la Maralal wametengwa baada ya kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19, huku waliotangamana nao wakisakwa. Stephen Lekupe, waziri wa afya kaunti ya Samburu, anasema
6 were foreigners.
kati ya hao 11, 6 ni raia wa kigeni. Walikamatwa wakiwa safarini kuja Maralal na uchunguzi unaendelea kutathmini ni vipi wako nchini kwa njia isiyo halali.
Were in Kenya illegally.
Wizara ya Afya inaeleza kuwa zoezi la kuwasaka watu waliotangamana na waliothibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 linahitaji rasilimali nyingi na kwamba ni changamoto kubwa ugonjwa huo unapoenea kwenye jamii. Hata hivyo, Dr. Patrick Amoth, mkurugenzi katika Wizara ya Afya, amesema wanaendeleza msako kwenye maeneo ya magereza, shule na hospitali. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas amesema muungano wa kujihami wa NATO katika harakati za kutaka kuufanyia mabadiliko muungano huo, miongoni mwa mambo yanayostahili kufikiriwa ni kuhusu kuibuka kwa China kama mojawapo ya nchi zenye nguvu kubwa za kijeshi duniani. Mengi kuhusiana na hayo anasimulia mwenzangu Jacob Safari.
Matamshi haya ya Maas yamekuja baada ya siku mbili za mkutano uliokutanisha mawaziri wa mambo ya nje wa muungano huo wa NATO wenye nchi 30 wanachama. Maas amesema ni lazima wabuni njia iliyofikiriwa vyema kuhusiana na China na kwamba kutakuwa na nafasi watakazoweza kuzitumia na vilevile changamoto wanazostahili kujiandaa kukabiliana nazo. Kuhusiana na Afghanistan na mpango wa NATO wa tangu 2014, waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema lengo ni kuwahakikishia wa Afghanistan kwamba wanazipata haki zao.
Wir sicherstellen, dass wir als NATO
Tunataka kuhakikisha kuwa sisi kama washirika wa NATO tunaunganisha kupunguzwa zaidi kwa wanajeshi nchini Afghanistan na hali iliyopo. Afghanistan inahitaji usalama na uhuru. Haki za watu ambazo zilifikiwa kwa bidii katika miaka ya hivi karibuni lazima zilindwe katika mchakato huu.
Bewahrt bleiben in diesem Prozess.
Amesema pia anatarajia wanajeshi wa Marekani wataendelea kuunga mkono wanajeshi wengine katika nchi hiyo ya Mashariki ya Kati iliyozongwa na machafuko. Rais wa Marekani Donald Trump ana mpango wa kupunguza nusu ya wanajeshi wa Marekani Afghanistan ili wasalie wanajeshi 2500 tu nchini humo. Ila kuna matumaini miongoni mwa wakosoaji wa mpango huo kwamba rais mteule wa Marekani Joe Biden huenda akabadilisha msimamo wa Marekani kuhusiana na suala hilo. Huku mazungumzo ya amani na kundi la Taliban yakiwa yanaendelea, NATO yenyewe inatafakari kuhusiana na mpango wake wa kijeshi Afghanistan. Kulingana na mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, uamuzi huu mgumu utafanywa katika kikao cha mawaziri wa ulinzi kitakachofanyika mwezi Februari. Stoltenberg ameonya mara kadhaa kuhusiana na kuwaondoa wanajeshi kwa haraka na kuhatarisha usalama uliopatikana nchini humo. Heiko Maas lakini amesema wanajeshi wa Ujerumani Bundeswehr hawatakuwa Afghanistan milele. Ila kabla yote hayo, jukumu la kwanza la NATO ni kuhakikisha kwamba inasitisha mizozo baina ya nchi wanachama. Maas amesisitiza bila kuzitaja Uturuki na Ugiriki ambazo zimekuwa zikizozana kuhusiana na Cyprus na madini yaliyoko baharini kwamba mizozo baina ya nchi wanachama ni hatari kwa muungano huo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.